Kwa hiyo hii sisi hatuna shida. Hii ndio Simba, mpira biliani biliani imeonekana.
Mchezo wa leo unaashiria nini katika mchezo wa tarehe 3 kati yenu nyinyi na watani wenu wa jadi?
Tarehe 3 hawawezi kukubali. Wewe unajua walishaanza, wanataka sababu. Sababu ya nini? Na mechi imeahirishwa. Mechi haikuwa inachezwa ikakatishwa katikati. Ili bwana hapa nyie mshashinda 2-0, tutairudia nyingine. Mechi haikuchezwa kabisa, imesogezwa mbele muda, lakini bado wao hiyo tarehe 3 hawaitaki. Tunawaambia utopolo, tunawaambia utopolo. Tunasubiri ile tunayosema itafikia wakati kila mshabiki wa utopolo ambazo ndevu zao mimi nasemaga zinaungua, wanapuliza moto huku zinaungua, watashabikia Simba. Mechi na Azamu, utopolo watajazana kushabikia Simba. Mimi nakuahidi, utopolo hana uwezo na sisi. Sisi tunasema kwenye uwanja huu wa Mkapa, hawa kama taifa tuna kauli yetu ya kusema kuno kukaja kuisalimiana kubuja kitali hiki kinyakyusa. Watu wakija hapa na nguo wanaondoka na wauchi. Sasa hawa wamekuja wamejitahidi, lakini tumewapiga. Umeona? Lakini hawa wa hapa tunasema usungu msungile mdodo, mkulu miago ana usungulo. Hawa watoto wa hapa sisi hawawezi kutuchungulia, tutawachungulia sana, lakini hawa wakubwa wenzetu ndo tunakuwa na ushindani nao.
Nikwambie kwa lugha ya Kiswahili wanasema ashakum si matusi, na nukuu maneno ya shabiki wa Dar es Salaam Young Africa angesema kwamba safari ya Simba ni safari ndefu sana, kama safari ya mwenda wazimu, kwenda mbali kurudi na makopo. Nimenukuu kauli hii. Una lipi la kumjibu shabiki huyu?
Huyu shabiki atakuwa akili yake sio nzuri kama huyu bwana. Unaona huyu bwana? Huyu sasa hivi si unamwona huyu utopolo? Huyu anajitamba kwamba ubingwa atachukua. Kwa kuwa akatimiza pointi 61, anaamini kwamba ubingwa atachukua, ambayo Simba ana vipolo 4 hatujacheza. Kwa hiyo mimi nasema kwamba umeona kobwi na umoto. Umeona hawa jamaa hawa wanapuliza moto huku ndevu zao zinaungua, kwamba Simba sisi, Simba sisi. Umeona tunafanya vizuri, na kwa hivyo tushatoka huku, mawazo yetu yote tunaweka kwenye ligi. Hawa hawana wanachokifanya. Kwa hiyo sisi tunatarajia kuchukua kombe hili na kujipanga tena wakati mwingine ili tuweze kufanya mazuri ambayo yatakayokuja.
Wewe umemsikia alivyomwambia wewe?
Namsikia Mzalamu wa Zanzibari, lakini maneno yake mengi hayana mashiko.
Anajua huyu.
Mimi nacho kwanza kumpongeza mtani wangu huyu, nampongeza kwa kufikia hatua hii.
Asante sana.
Wengi walipenda kufikia hatua hii, hawakuweza kufika, lakini asije akajisifia sana kupita kiasi. Hatua iliyofikia hii ndio uwezo wetu sisi. Ukifika hatua hii ushukuru Mwenyezi Mungu, na usiposhukuru unakufuru Mungu. Unaona bana, sasa anajiona yeye ndio yeye kupita watu wengine. Unaona bana,
Labda hapo hapo mimi naomba nimnani, anasema hatua waliofikia hii. Yaani kwanza ananipotosha mimi niliyoyasema. Anasema hatua waliofikia hiyo ndo uwezo wao wao. Lini walifika robo finali? Labda akwambie kwenye klabu bingwa.
sio uwezo wao wao, sio subiri, sio uwezo wao wao, uwezo wetu sisi, sababu sisi,
Wewe umesema uwezo wako wewe. Nyinyi si ndio? Wewe si utopolo,
Wewe ni nani?
mimi ni Yanga lakini sio Topolo.
huyu utopolo.
Mimi ni Yanga lakini sio Topolo.
Wewe ni Yanga.
Sasa sijui mmebatizwa na wenzenu.
Lakini Simba inapocheza na nguruwe nashabikia nguruwe, mimi japo kama Muislamu. Nakula
Sawa sawa.
Sawa.
najisi kwa mara ya kwanza.
Sawa sawa.
Unaona bana? Mimi ni sio Topolo, mimi ni Yanga. Lakini hawa wanajisahau kuwa wenyewe ni mazingira yao ni haya. Unaona bana? Mimi nashukuru wamefikia tamati kufikia hapa, tuongee wote lugha moja, mimi na wao, sababu wenyewe walijifanya wanaongea lugha nyingine tofauti na sisi. Sasa wamerejea, tutaongea lugha hii moja, lakini siachi kuwapongeza hawa sababu wamefikia hatua nzuri. Hii hatua hii sio mbaya, wameshachukua kama mara mbili au mara tatu nisikosee. Hiyo imewasaidia, lakini msije mkajidanganya, ile level ni level ya watu. Sawa wewe?
Okay, labda nimuulize huyu mshabiki wangu wa utopolo. Mara nyingi huyu bwana wanamuita Kamusoko. Hata wakati Manji amepelekwa pale anasusiwa kwa ajili ya kula ile ngano, huyu jamaa alikuwa anafuta gari. Umeona? Alikuwa anafuta gari. Hadi Magufuli alisema marehemu, yule alofuta gari mmemwachia vipi? Alikuwa huyu. Umeona?
Ndio huyo.
Ndio huyu Kamusoko. Ukiangalia ile clip anayofuta gari, anasafisha gari. Bosi wao yuko ndani, yeye anafuta gari ile renje. Alikuwa ni huyu.
Sasa.
Umeona? Hatua hii tuliofika sisi. Je, Labda umuulize yeye anaweza kufika japo shirikisho robo finali, japo shirikisho. Kwa hiyo yeye huwezi kutofautisha, huwezi kufananisha magimbi na nyama.
Aha.
Mwenzako anakula magimbi, we nyama. Yaani Simba uko level kubwa.
Ili swali umesema tumuulize huyu la kwenda shirikisho. Tumuulize.
Ameshafika kwenye sio klabu bingwa, shirikisho.
Swali umelisikia?
Alishawahi kufika hatua hii anayosema sisi na wao wote, haya ndo mnaniu, tukifika hapa tuachie wenye soka. Hapa ye kashafika kwenye shirikisho, sio klabu bingwa, kwenye shirikisho kashafika.
Shehe, jibu hili swali bwana.
Kwanza kabisa kwa hatua hii sisi kama Yanga hatujawahi kufika, ila tumeshafika kwenye shirikisho, lakini hao wenzetu wamefika katika shirikisho.
Hatua gani?
Makando kando ni mengi tunaona. Mimi ngoja mechi ya leo nilicho mimi ni flavor kitu kimoja.
Niachieni mie.
Ni mimi mpira waka naangalia katika mambo mawili, maamuzi na performance ya timu. Unaona bana, Simba imecheza vizuri, maamuzi hapa mazuri, lakini hawa hawakubali. Unaona kama Simba ni kubwa kuliko Kaizer Chiefs. Hawa katika hajachukua hata medali za klabu bingwa hajachukua. Nani? Hebu tulie bana basi.
Hebu nyinyi, hebu tulieni, niachieni mimi huyu mwali wangu, niachieni mwenyewe. Kama nataka kwenda kufungua goli nafungua mie, hawa wengine wasiingilie, mkae kimya. Sawa sawa.
Haya, sawa, sawa, sawa.
Yaani mimi labda nikufafanulie tu anachokisema huyu na anachokieleza ni kitu tofauti kabisa.
Unanihamishia kwako.
Mimi naelezea Simba amecheza klabu bingwa robo fainali kwa msimu huu ambayo yeye macho yake anafungua, anaona zaidi ya mara tatu. Sawa sawa. Yeye shirikisho hamna alichokifanya. Timu yake asifananishe na yetu. Akisema makando kando, hawa walikuwa wanasema sisi tukimfunga AS Vita, wanasema kwamba AS Vita kwa wakati huu ana corona, lakini Al Ahly Mwarabu akimfunga AS Vita 3 corona hana. Sisi tunamfunga hapa 4 ana corona. Kwa hiyo anaposema makando kando, hayo makando kando kwenye klabu bingwa pia, kwamba ili sisi tumwambie kwamba Simba sio ya makando kando, sio ya makando kando. Klabu bingwa tumefanya vizuri mpaka leo tulipofikia, lakini wao sasa nawaambia kwamba wao ndio wenye makando kando. Tumeanza kwenye ligi mzunguko wa kwanza, hawa jamaa walikuwa wanajiita unbeaten, kwamba hawajafungwa, waliendelea vizuri kabisa, na sisi tulikuwa tunawaangalia kwa jicho pevu kabisa.
Anaongea sana huyu, anakutoka kwenye reli.
Subiri wewe usikimbie, kakimbia utopolo.
Anakutoka kwenye reli. Ngoja. Anakutoka kwenye reli.
Nisikilize, nisikilize, mimi nipo, mimi nipo.
Tumekuja msimu wa pili, namaliza hii ya mwisho.
Anakutoka kwenye reli. Anakutoka kwenye reli.
Tumekuja msimu wa pili, hawa kila siku wanadondosha, bungo linadondoka kila siku, hadi sasa hivi hamna shughuli.
Usubiri. Huyu Mzalamu yake maneno.
Sasa unanikataa wewe, kijibu hoja.
Huyu Mzalamu. Unaona bana? Katika ligi yetu hii ya Tanzania, Premier League. Premier League katika Tanzania hii, timu gani ambayo inasifika ni bora zaidi? Wewe nakuuliza.
Simba hamna mtu.
Timu gani iliyoanza?
Simba imejitangaza.
Subiri, subiri.
Timu gani nini?
One step ahead. Subiri. Unaona bana? Simba ndio nini? Ndio timu bora. Lakini timu gani kati ya Simba na Yanga iliyotangulia kufungwa?
Kufungwa nini?
Unabonya maneno sio.
Kufungwa nini? Sema uwe wazi.
Kufungwa katika ligi, katika kufungwa katika ligi.
Rudia swali, hujaelewa.
Kwa hiyo wewe unataka useme enzi unacheza na kibuta.
Katika Tanzania yetu hii.
Subiri, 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 subiri.
Katika Tanzania hii, katika ligi yetu sisi, timu gani ambayo inaongoza kwa ubora? Wale sema watu, mimi sisemi.
Niachie, niko na bwana Utopolo. Niachie.
Mimi sisemi. Timu ambayo inaongoza kwa ubora.
Muulize ni swali Mzalamu.
Timu ambayo inaongoza kwa ubora. Na timu gani ambayo imetangulia kufungwa mara moja, mara ya pili mfululizo?
Wakati huo unacheza na boxer au unacheza na bukta zako?
Subiri.